Sasa tupate taarifa ya kusikitisha ambapo idadi ya waliofariki baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, imefikia watu wanane baada ya waathiriwa watatu zaidi kuaga dunia hii leo, wakiwemo mwanamume wa umri wa miaka 36 na mkewe mjamzito.
Afisa mkuu wa afya huko Nakuru, Dr. Daniel Wainaina, amesema watu 15 wanashukiwa kubugia pombe hiyo ya mauti.
Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Hodihodi huko Bahati, kaunti ya Nakuru, kufuatia vifo vya watu wanane wanaosemekana kunywa pombe iliyokuwa na sumu, kisa ambacho kimewatamausha wakazi. Watu wanane kati ya watu 15 ambao wanashukiwa kunywa pombe hiyo siku ya Jumapili jioni wamefariki. Miongoni mwa waathiriwa watatu waliofariki leo walikuwa wanandoa, mwanamume na mkewe wa miaka 36 ambaye alikuwa na ujauzito wa miezi 7.
Kitu yenye ningetaka kusema, hii pombe imalizwe. Juu kitu yenye imemharibu ni pombe. Juu kutoka siku yenye anti alianza kukunywa hiyo pombe, watoto walianza kuteseka. Kama ingewezekana pombe imalizwe, juu serikali sioni kaa inafanya kazi hapa kwetu.
Lakini tuseme the time for discussions and conversations is coming to an end. Sasa is time for action. Isn't it? Mara kutoa warning, mara kutoa warning, hapana. Itafika sasa tuseme tuvae gumboots, twende kwa hao watu ambao wanapika hivi. Tupambane nao directly.
Waathiriwa wengine wa mkasa huo wa kubugia pombe wangali wamelazwa hospitalini, huku serikali ya kaunti ya Nakuru ikiwapeleka maafisa wa afya katika eneo hilo kubaini iwapo kuna waathiriwa zaidi. Msimamizi wa hospitali ya kaunti ndogo ya Maili 10, Daktari Kennedy Owino, alisema wagonjwa hao hawangeongea walipopelekwa katika hospitali hiyo na hivyo ikawa vigumu kubaini aina ya pombe waliokunywa. Sampuli za pombe hiyo ya mauti tayari zimepelekwa katika maabara ya serikali huko Kisumu kubaini aina ya sumu iliyotiwa ndani ya pombe hiyo. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.